Zamani huku unajibiwa kwa kichwa
Mimi naitwa Hussein Ngulungu, mchezaji wa zamani, mchezea timu ya taifa na Pan Africa pamoja na Mseto ambayo tulipata klabu bingwa mwaka 75. Mimi Jellah Mtagwa namjua, yani ni kama ndugu yangu. Tulikuwa tunacheza wote pamoja kuanzia vile vipira vidogo vidogo mpaka tukaenda kwenye michezo mikubwa. Jellah Mtagwa tulikuwa wote, nakumbuka kwenye timu ya Tumbaku kwanza. Baada ya hapo mwenzangu akatoka akaenda Young African. Alipotoka Young African akaingia kwenye timu ya Pan Africa. Sasa wakati alipoingia kwenye Pan Africa ndo na mimi nikatoka Tumbaku nikaenda Pan Africa. Kwa hiyo tulikuwa wote toka wakati huo, na kwenye timu ya taifa tulikuwa wote kuanzia 75 mpaka 85. Kwa hiyo kiasi cha miaka 10 hivi tulikuwa tu kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo namuelewa vizuri sana. Kujivunia ni vitu vingi, kwa sababu kwa mfano kama mwaka 79 tuliqualify kuingia kwenye AFCON ya kwanza mwaka 80. Sasa yeye ndo alikuwa captain na yeye ndo alikuwa anatuhimiza uwanjani tufanye nini, sasa tuende au tu defend. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa kama kinara kwenye timu ya taifa. Sababu hawa vijana sasa hivi hawajatuona sisi tulivyokuwa tunacheza. Otherwise wangekuwa wametuona vitu vingi sana, wangekuwa wanakopo kutoka kwetu sisi. Lakini sasa siwezi kucomment kwa sababu mpira tuliocheza sisi ni mkubwa zaidi kuliko huu ambao wa sasa hivi.
Ninachoweza kumzungumzia marehemu, kwanza mimi ni kaka yangu, amenizidi umri na alicheza mpira kabla yangu, lakini baadaye tukaja kucheza pamoja. Yeye wakati yuko Morogoro hapa alicheza timu moja inaitwa Nyota Afrika, ndo baadaye akaenda Dar es Salaam. Sasa wakati huo mimi nilikuwa kijana mdogo bado, lakini baada ya kwenda Dar es Salaam na mimi baadaye nikakua nikafikia ile level ambayo alifikia yeye. Cha kushukuru sana kikubwa kwangu, wakati nachaguliwa kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa, yeye ndo akiwa captain mwaka 81. Alinipokea vizuri sana na alinipa nguvu sana. Na mimi mwaka 81, kama mna kumbukumbu, nilipata na mimi brand mpya nikaitwa Golden Boy. Sio za moyoni tena. Kwa hiyo lakini nguvu alinipa marehemu. Namshukuru sana kwa hilo kwa sababu alinipa moyo, alinitia nguvu, nikajiamini, nikaweza. Baada ya pale tukawa tunakutana sasa. Wakati huo yeye Yanga imevurugika na mimi niko Simba, wako Pani. Cha kukumbuka kwenye ushindani wetu, nakumbuka mwaka 82 kulikuwa na kikombe kule Arusha, ambayo sisi Simba tulikuwa na timu ya vijana sana ambayo inaundwa. Kwa bahati nzuri tukafanikiwa kuwashinda wao. Mimi naita kaka zangu kwa sababu Jellah mimi ni kaka yangu, na naweza kusema ni alinisaidia kufikia hapo nilipofikia mpaka nilipoondoka kwenye mpira. Kwa hiyo kwangu mimi ni msiba kidogo mkubwa sana. Ni mtu ambaye ana upendo, aliweza kuniaminisha kwamba naweza na nikaweza kweli. Kwa hiyo sina cha ziada zaidi hapo. Inaniumiza. Nchi haithamini, unajua vipaji kama hivi. Huyu mtu ni mtu mkubwa sana. Unajua mwaka 74 ametoka kwenye stempu, alitembea dunia nzima. Lakini leo msiba wake unaona kama kuna unyonge fulani hivi. Nchi haithamini yani. Sasa hili ni kosa kwa wasimamizi hao. Ndio napenda kuwaongelea hivi. Sio vitu vizuri, wanavunja nguvu yani watu wengi na vizazi vinavyokuja hivi vya kuja kurithi. Kwa sababu leo hii ilitakiwa apewe heshima kubwa sana huyu bwana mkubwa. Kama ameweza kuwa kapteni wa timu ya taifa kwa miaka 10, kwa nini asipate heshima yake au haki yake? Ile ni haki. Kapeperusha bendera nchi.
Na mimi nikiwa shuhuda, kwa sababu mimi nikiwa mdogo nimekwenda national team namkuta yeye. Kanipokea. Amenipa nguvu, kanijenga. Na mimi nikawa bora, nikawa maarufu. Sasa inasikitisha kama nchi haimjali mtu kama huyo, tunaelekea wapi? Labda ni vitu wanatakiwa wasimamizi wa michezo wajaribu kuangalia, hawajifunze kupitia haya matukio, kwa sababu unaweza kujitoa, lakini mwisho wa siku hakuna thamani ambayo unathaminiwa. Sasa inavunja nguvu. Kwa hiyo wasimamizi hao au serikali inatakiwa iwe makini na vitu kama hivi. Huyu mtu alikuwa ni brand ya taifa, lakini leo anachukuliwa kama mtu wa hali ya chini sana. Sasa hii haipendezi. Lakini wakati wanacheza huko nyuma waishachukua kombe la Afrika Mashariki na Kati, kisha kuwa kwenye Yanga kaisaidia sana Yanga Afrika au Pani hizi. Sasa ni vitu hivyo unaelewa mtu kajitoa vipi kwenye nchi yake. Kwa hiyo mchango wake unapaswa uthaminiwe. Na bahati mbaya labda inayotokea, sisi tumecheza nyakati ilikuwa analog. Hii mambo ya nini haya yalikuwa bado. Kwa hiyo vizazi hivi vinavyokuja haviwezi kumjua huyo au kuona mambo yake aliyofanya. Nikijiongelea na mimi mwenyewe, tumefanya mambo mazuri sana, lakini wakati huo teknoloji ilikuwa bado, hakuna kumbukumbu zozote zimebaki kwake, lakini alijitoa sana kwenye nchi.
Naitwa Doto Mtagwa, mimi ni mpwa wa marehemu Jellah Mtagwa. Msiba umetokea jana kwenye hospitali ya taifa ya Mloganzila, Dar es Salaam, mida ya saa 12 jioni. Leo taratibu zote zilifanyika pale kwenye hospitali ya Mloganzila. Baadaye mwili ulichukuliwa ulipelekwa nyumbani kwake Manzese, Argentina, Dar es Salaam. Baada ya kufanyika swala ya marehemu pale, mwili unasafirishwa sasa hivi upo njiani kuja huku Morogoro kwa ajili ya mazishi kwenye eneo la familia. Makaburi ya familia yapo Kionda Manyuki mwisho.
Labda kwa ambao wafahamu, labda marehemu alikuwa akisumbuliwa na nini?
Marehemu muda mrefu zaidi ya miaka 15 alikuwa na stroke, lakini pia alikuwa na sukari, na miezi miwili nyuma alilazwa katika hospitali ya Mloganzila. Alikuwa analazwa na kutolewa, akawa kama anaenda pale kliniki mpaka hapa juzi umauti ulipompata. Marehemu alikuwa akiunganisha familia. Marehemu ameutangaza ukoo wa Mtagwa kitaifa na kimataifa. Kwa kweli sisi kama familia tumepata pigo kubwa sana. Tumepata pigo kubwa sana kwa kuondokewa na ndugu yetu huyu Jellah Mtagwa. Kwanza marehemu Jellah Mtagwa alikuwa captain wa timu ya taifa kwa miaka 10 mfululizo. Lakini pili, marehemu Jellah Mtagwa pia ametoka kwenye stempu kwa miaka hiyo. Kulikuwa kuna stempu zile alitoka picha yake yeye. Kwa hivyo vitu sisi kama familia tutavikumbuka sana na tutavienzi. Ameacha mke, ameacha watoto watatu wa kike na mtoto mmoja wa kiume na wajukuu kadhaa na vitukuu.